Uhaba wa mafuta katika siku za usoni. Gloria Milimu, KTN.
Naam, tusonge mbele. Kwa sasa Kenya haina akiba ya bidhaa muhimu kama vile mafuta. Kenya inategemea shehena za mafuta kila mwezi, jambo ambalo limeifanya iwe mwepesi wa kushambuliwa na mshtuko wa nje. Kutokana na ugumu wa kupatikana kwa bidhaa za mafuta, wataalam wanaonya kwamba hali inaweza kuwa mbaya hata zaidi kabla ya kurejea katika hali ya kawaida, licha ya lango kuu la Hormuz kufunguliwa kwa siku 14. Esther Diana na taarifa zaidi iliyotoa sauti na Hemini Gilda Mugeni.
So whether the government admits or not, we might face a crisis if we don't look at the risks around the G2G arrangement.
Wakenya wanaendelea kukabiliana na hali ngumu huku wasiwasi ukionekana wazi kuhusu ukosefu wa mafuta. Wataalam wanaonya kuwa nchi inaweza kukosa mafuta katika siku chache zijazo. Hii ni baada ya shehena iliyokuwa ikielekea nchini kuzuiliwa baharini kufuatia kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz.
A country like ours should have strategic reserves so that should there be any external shocks, there are buffers that can cover the country for some time.
As it is right now, the supply gap created by that tension will continue for some time. We may feel this effect. If the war stops completely, I bet we would still feel this effect 3-4 months down the line.
Serikali sasa iko njia panda, huku wahusika wakisema hawajui ni lini meli inayofuata itawasili. Wataalam wanaonya kuwa hatua ya serikali kutegemea mpango wa sasa wa G2G unahatarisha hali ya mafuta iwapo haitafanyiwa marekebisho. Serikali vilevile imehimizwa kutoa hakikisho kwa Wakenya kufuatia uhaba wa mafuta nchini.
I think there's a lot of uncertainty on the part of the public, and there's a lot of disquiet. And I think that's what is bad for the economy, because people need assurance. At a time like this, what we need is assurance. We need confidence that there will be supplies.
Jumanne, Marekani na Iran zilitangaza kusitishwa kwa mashambulizi kwa muda wa wiki 2, huku Tehran ikikubali kuruhusu usafiri salama wa meli kupitia mlango wa Hormuz. Hata hivyo, licha ya mlango huo kufunguliwa, athari zake zitachelewa kutokana na mrundiko wa usambazaji wa mafuta.
And if it was opened immediately, we don't expect the impact to be on the country right away, because there are time lags. One, there have been backlogs in supplies. We were not the only country that depends on or was waiting.
68% of all oil outlets within the country have no fuel. And what happens is, if these people have no fuel, then the few stations that are franchised by the oil majors who now have fuel, what happens to them is that they will always have stock out.
Uhaba mafuta nchini umechangiwa na ukosefu wa mtaji miongoni mwa waagizaji wadogo, na badala yake serikali imelazimika kununua kutoka kwa wasambazaji wakuu kupitia mfumo wa zabuni. Wataalamu wanasema kuwa bei ya mafuta inapopanda kutokana na mvutano wa kijiografia, wafanyabiashara huweka akiba ili kuepuka hasara, hasa kutokana na mwongozo wa bei ya mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta EPRA inayodhibiti bei ya mafuta bila kubainisha bei ya jumla.
So for the immediate protection of consumers, the government will need to take a knock on the taxes and then allow the marketers or the dealers and the market forces to drive supply and demand.
Hata hivyo, uhaba unaoshuhudiwa kwa sasa unaonekana kusababishwa na changamoto za usambazaji hasa katika maeneo ya vijijini badala ya kukosekana kwa mafuta kabisa. Kwa hivyo, serikali inapaswa kuwa na akiba kando na mikakati maalum ili kulinda uchumi.
The government should do what they did in 2022 when we ran into the same kind of crisis. They made sure that they cut a special allocation within the allege of importation and directed that we distribute that product to the people that are in the villages, such that they have no reason to come to the urban centers to look for fuel.
Wataalamu wanapendekeza serikali kuanza kuweka akiba ya mafuta itakayodumu kwa muda wa siku 90 badala ya siku 21 za sasa. Aidha, ni muhimu kupanua vyanzo vya uagizaji wa mafuta nje ya mlango wa Hormuz ili kuepuka athari za migogoro ya muda mrefu ya kikanda.
Naam, kashfa ya mafuta yenye